Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Waajiriwa na waajiri watakiwa kuzingatia kuwa mahala pa kazi panakuwa salama kwa afya ya macho wakati wote ili kuleta ufanisi mzuri katika kazi zao. Wito huo umetolewa leo jijini Dodoma na mkurugenzi wa uuguzi na ukunga na mkurugenzi mkuu wa serikali Bi Ziada Sela katika kilele cha maadhimisho ya siku ya afya ya macho duniani yaliyofanyika katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Bi Ziada amesema wito mkubwa katika maadhimisho hayo ni kila waajiri na waajiriwa kuzingatia kuwa mahala pa kazi panakuwa salama kwa afya ya macho wakati wote.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana kwa kuweza kutupa nafasi hii ili tuweze kuwa wageni rasmi. Kipekee kabisa ni washukuru wadau wetu Light for the World, Christian Blind Mission, Sightsavers na Helen Keller kwa kuweza kushirikiana nasi kuweza kuadhimisha siku hii ya leo. Ninasema asanteni sana. Pamoja na takwimu za hali ya afya ya macho ulimwenguni zilizotajwa na walionitangulia, bado Tanzania tuna takriban watu milioni 12 wenye uhitaji wa kufikiwa na huduma hii. Kwa hiyo pamoja na kuwa na project mbalimbali, tunao CBM, tunayo kambi na kadhalika zote, lakini bado tuna uhitaji wa watu milioni 12 wanaohitaji huduma hii. Na kwa wadau waliopita na niliyoyasikia, basi nikuelekeze mkurugenzi wa tiba kwa kushirikiana na program manager wa macho muweze kucoordinate hizi huduma, kwa sababu nimemsikia Helen Keller yuko Dodoma, nimemsikia Sightsavers yuko Dodoma. Sasa wote kama wako Dodoma, ni kitu gani wanakifanya? Ni kuhakikisha kwamba tunawafikia hawa wananchi wote wenye uhitaji kwa kutumia rasilimali ambazo zipo. Kwa hiyo ni kuelekeza hilo, mcoordinate na kuhakikisha kwamba hawa milioni 12 itakapofika mwaka kesho, basi angalau wawe hata milioni 3 wenye huu uhitaji. Ndugu wananchi, matatizo haya ya macho huwa yanarudisha nyuma maendeleo. Kwa sababu gani? Kama ukiwa na uoni mzuri utapunguza umasikini, utapunguza njaa, lakini watoto wataweza kusoma na kufaulu kama mwenzetu wa Helen Keller alivyotoa ushuhuda hapa kwamba wale watoto kwa asilimia kubwa wamefaulu na kuweza kwenda sekondari. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kupunguza ajali ambazo si za lazima kutokea, kwa kuwa tayari utakuwa na uoni ambao ni mzuri. Mabibi na mabwana, pamoja na jitihada za serikali yetu kuhakikisha huduma za macho zinajumuishwa kwenye vitita mbalimbali vya huduma katika ngazi ya hospitali na vituo vya afya na utolewaji wa huduma ya afya ya macho ya mkoba, takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa chini ya 10% ya walengwa wa huduma za macho kwa mwaka huu wanafikiwa na huduma hii na kunufaika. Mabibi na mabwana, pamoja na shughuli ya uzinduzi wa miradi leo, tumesikia wakati wanatoa ushuhuda kwamba leo tutakuwa na uzinduzi wa miradi. Pia leo ni siku ya afya ya macho kama ilivyokuwa imetangazwa duniani, na kwa mwaka huu tuna kauli mbiu. Kauli mbiu hii inasema penda macho ukiwa kazini. Wito mkubwa katika maadhimisho haya ni kila mwajiri, mwajiriwa kuzingatia mahala pa kazi panakuwa salama wakati wote. Tukiona kwenye bango pale linasema kanuni ya 20-20-20. Maana yake nini? Dakika 20 utakapofanya kazi kwenye kompyuta unatakiwa upumzike kwa sekunde 20. Lakini kwa kuangalia kitu kilichokuwa mbali kwa futi 20 ndio inaleta kanuni ile ya 20-20-20. Sio toka saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana uko kwenye kompyuta au uko bize na simu yako bila kuipa nafasi macho yako angalau yakapumzika kwa sekunde 20 baada ya kuangalia kwa dakika 20. Lakini pia tujikinge tusipate matatizo ya macho kwa kujiepusha na ajali sehemu za kazi, yani ofisini, shambani, barabarani, shuleni na sehemu nyinginezo.
Ya tatu, kuhifadhi uoni kwa kupanga kuwa na angalau siku moja kwa mwaka kwa ajili ya kwenda kupima macho. Tusiishi kwa matukio. Tukiona tumepima mwezi wa 9 mwaka huu, basi mwezi wa 9 mwakani turudi tena kwa ajili ya kwenda kuona wataalamu. Na tumesikia kwamba hospitali za rufaa za mikoa zinatoa huduma, hospitali za halmashauri, lakini vituo vyetu vya afya na zahanati zetu pia zinatoa huduma hizi. Kwa hiyo ukiona umepita mwaka, basi usisite kwenda kupima afya ya macho yako. Lakini kuipa afya ya macho kipaumbele katika eneo la kazi, hakikisha afya ya macho ni sehemu ya huduma ya afya inayotolewa kwenye eneo hilo. Hii ni kwa wale wanaofanya kazi kwenye sekta ya afya, mtakuwa ni mashahidi. Hata ile miwani kwa ajili ya kazi mbalimbali huwa tunaletewa kwa ajili ya kuhakikisha tunalinda macho yetu. Lakini kuvaa miwani na kufuata tiba sahihi. Usikutane tu na miwani kwenye kikapu, hujapimwa, hujapewa ushauri na mtaalamu, basi mradi umeona leo nasoma, kumbe kuna sababu nyuma yake ambayo macho yanafanya nini? Yanapata shida siku hii ya leo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tumeona wataalamu, tumepata kipimo sahihi, lakini tuvae miwani sahihi kama tulivyoshauriwa na wataalamu. Mabibi na mabwana, upungufu wa kuona unaweza kusababisha upungufu wa uzalishaji na umakini katika kufanya kazi. 90% ya upungufu wa kuona yaweza kuzuilika ama kutibika kabisa. Matatizo mengi ya macho yanaweza kutibika au kasi yake kupunguzwa iwapo yatagundulika mapema. Na ndio maana wataalamu wanatuambia angalau kila mwaka mara moja twende tukapime. Penda macho yako, ni utume wa maisha. Ukishafahamu hali ya afya ya macho yako, elimisha familia yako, wapendwa wako na wale wote wanaokuzunguka umuhimu wa uoni mzuri. Usiishie kuyajua haya mema kuhusiana na swala la macho wewe peke yako bila kuifahamisha familia yako. Mabibi na mabwana, kama tulivyosikia, Wizara ya Afya mwaka huu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na wataalamu wa afya wametumia mwezi mmoja wa maadhimisho haya kwa kuyafikia makundi mbalimbali ya watumishi, waajiri na wananchi kwa ujumla, kwa kuwapatia elimu ya afya bora ya macho maeneo ya kazi, lakini na kufanya vipimo vya awali nchi nzima. Swali la kujiuliza wewe kama mwajiri au msimamizi wa eneo fulani la kazi, je, unafanya yanayopaswa kutekelezwa katika kuhakikisha afya ya macho ya watumishi katika eneo la kazi wapo salama? Kwa hiyo tujitathmini sisi kama waajiri, lakini hata na sisi pia watendaji wenyewe. Chukua hatua. Hakikisha afya ya macho kila mtumishi inakuwa salama na si hatarishi kwa maisha ya wengine. Hii iwe chachu kwa kila mmoja wetu kujua kwamba anapaswa kufanya jambo hili kuchangia katika uchumi wa maendeleo kwa ujumla. Mabibi na mabwana, ninapenda nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadau wa afya na hususani wadau wa afya ya macho ambao wameendelea kutuunga mkono serikali na kuchangia katika kuhakikisha huduma za macho zinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Na ninatoa wito kwa wadau wengine wa afya kuipa afya ya macho kipaumbele, kwani eneo hili lilikuwa limesahaulika kwa muda mrefu. Naamini watalizingatia hilo.
Mimi kwa majina naitwa Godwin Kabalika, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Sight Savers Tanzania ambalo lina makao makuu yake Uingereza. Na Sight Savers tumeanza kufanya kazi Tanzania tangu miaka ya 70. Dira yetu sisi ni kuzuia upofu unaozuilika na kutetea ama kupigania haki za watu wenye ulemavu. Hiyo ndio dira yetu. Na kwa miradi hii ya macho, kwa mwaka huu tunaanza mradi mpya ambao ni mwendelezo. Tulikuwa tuna mradi wa unaitwa Boresha Macho wa miaka mitatu, ulianza mwaka 2019 mpaka Disemba 2022. Ulikuwa unafadhiliwa na watu wa UKAID. Ulikuwa ni mradi wa bilioni 6. Tulikuwa tunaufanya Singida na Morogoro. Kwa mradi ule ulivyoisha, tukasema ni vyema tuendelee kutoa huduma kwa wananchi, kwa hiyo tuje na mradi mwingine. Kwa hiyo tumefanikiwa, tumepata mradi mpya mwaka huu wa bilioni 4.5.
ambao huo mradi tunaofanya kwenye mikoa mitatu. Kwa sababu tumeongeza na Dodoma. Mara ya kwanza tulikuwa tuko Singida na Morogoro, lakini sasa kutokana na uhitaji kwa tumeleta mradi huo mpaka Dodoma, na niseme tu kwamba investment kubwa itafanyika Dodoma kuliko mikoa mingine ya Singida na Morogoro, kwa sababu Dodoma ndio mara ya kwanza tunakuja kuanza mradi. Mradi huu hauna tofauti sana na wenzangu walivyosema, unaangalia maeneo mbalimbali. Eneo mojawapo kubwa ni eneo la kuboresha, ni eneo la kutoa mafunzo kwa watu wa huduma wa afya za macho. Kwa hiyo tutakuwa tuna train wafanyakazi wa afya ya macho, tutakuwa una component ya masuala ya service delivery, mambo ya cataract, mtoto wa jicho, tutakuwa kuna upasuaji, tutafanya masuala ya vifaa tiba, tutatoa vifaa tiba, lakini pia utaangalia eneo la kufanya majengo yawe yanafikika. Tutakuwa tunafanya accessibility audits kwenye baadhi ya majengo ili yaweze kuwa rafiki kwa watu ambao wana changamoto mbalimbali. Lakini pia mradi huu utakuwa unaangalia masuala ya sera na mipango, na nimefurahi sana, naomba nipongeze wadau kutoka DCS kwa kuhakikisha kwamba, ama idara ya tiba kuhakikisha kwamba mpango mkakati wa afya ya macho umeanza kuandaliwa, na mimi nilikuwa ni moja ya mdau. Tulikuwa tuko hapo Royal Village kwa siku tatu, tulikuwa tunaangalia evaluation findings za mradi ule, za mpango huo wa mwaka 2018 mpaka 2022, na sasa hizi tunaandaa sasa wa 2023 mpaka 2026. Kwa hiyo naomba jamani tuwapigie makofi sana ndugu zetu wa kutoka idara ya tiba, na pongezi nyingi sana kwa Dr. Shilio kwa kutuongoza vyema kwenye kuandaa mpango huu. Baada ya kusema hayo kuhusiana na mradi, labda niseme tu kidogo kwamba tunategemea kufikia watu wangapi. Kwa hiyo mradi huu unategemea kufikia watu 150,000, kwa maana kwamba tutakuwa tunafanya upimaji katika mikoa hiyo yote mitatu. Lakini pia tunategemea kufanya katika hao 150,000, tumeona tu prioritize zaidi au tutoe umuhimu sana kwa watoto ambao wako ndani ya shule na nje ya shule. Kwa hiyo tunategemea kufikia watoto takriban 104,000. Tutawafanyia upimaji na watakapogundulika wana changamoto za kupata upasuaji, basi tutawafanyia upasuaji. Tunategemea kufanya upasuaji kwa takriban watu 15,000 kwa ujumla. Alafu pia tunategemea kugawa miwani kwa takribani watu 15,000 kwa mikoa yote hiyo mitatu. Kwa hiyo labda kwa kifupi hilo ndio kuhusiana na mradi huu ambao tunauita Macho Yangu. Na mradi utafanya kwa miaka mitatu, kwa hiyo ni 2023 tutautekeleza mpaka mwaka 2026 ndio tutakuwa tunamaliza mradi huu. Baada ya kusema hayo, mimi naomba ni shukuru sana serikali, tumie nafasi hii kushukuru sana serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na wenzetu wa TAMISEMI kwa support ambao wamekuwa wakitupa sisi wadau wa macho tangu tumeanza kufanya kazi hizi, na bado wanaendelea kutupa, na sina shaka na matumaini kwamba hata miradi hii inayoanza sasa hivi itafanyika vizuri sana. Nashukuru.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.